Mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali Mtwara, yani MTWANGONET, siku ya Novemba 16, 2023 wamefanya mkutano mkuu wa mwaka ambao umeambatana na uchaguzi mkuu wa viongozi wa mtandao huo uliofanyika katika ukumbi wa TCCIA mkoa wa Mtwara. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Kwa jina naitwa Fidea Rwanda, ni katibu mtendaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali Mtwara, MTWANGONET. Leo tuko hapa kwenye ukumbi wa TCCIA Mtwara kwenye mkutano mkuu wa MTWANGONET, mkutano mkuu wa wanachama ambao ni mkutano mkuu wa mwaka na uchaguzi ambao umekutanisha mashirika takriban 30 ambayo ni wanachama wa MTWANGONET. Mkutano huu ni uko kwa mujibu wa katiba, tunatakiwa kufanya mkutano kila mwaka, lakini uchaguzi pia tunatakiwa kufanya uchaguzi kila baada ya miaka mitatu. Kwa leo tupo kwenye mkutano huu kwa ajili ya kuendesha mkutano mkuu, lakini pia kufanya uchaguzi wa viongozi kwa ajili ya kuhudumu wa kipindi kinachofuata. Lakini pia kupitia mkutano huu tunafanya pia marekebisho ya baadhi ya vipengele vya katiba, kwa sababu katiba yetu tulianza nayo mwaka 2004 mpaka sasa kuna baadhi ya vipengele imeonekana tunatakiwa kuviboresha ili iendane na wakati. Lakini pia kupitia mkutano huu tulikuwa tunawasilisha taarifa za mapato na matumizi kwa wanachama wetu. Hii ni kwa mujibu wa katiba na sheria pia za sheria NGO, natakiwa kuwasilisha taarifa za mapato na matumizi, na sisi tumewasilisha kwa wanachama wetu, lakini pia tutawasilisha kwa msajili, na hii ni kwa mujibu wa taratibu za NGO. Lakini tunashukuru kwenye mkutano wetu, mkutano wetu umezinduliwa na msajili ngazi ya mkoa, amekuja ametufungulia mkutano wetu, ni jambo la faraja kwetu, na tumepata pia mwakilishi wa asasi za wa mratibu wa mashirika sio ya kiserikali wa manispaa. Kwa kwetu sisi ni faraja, ni mafanikio, lakini pia tuna imani mkutano huu pia utaenda kumalizika salama na viongozi watapatikana kwa ajili ya kuendeleza mtandao wetu. Na kupitia mkutano huu pia tumejadili mambo mengi, tumekumbushana wajibu wetu, ikiwepo kulipa ada, kuandika ripoti, kufanya kazi kwa uadilifu, kushirikiana na serikali, lakini pia kutumia rasilimali tunazozipata kwa uadilifu, hasa tunazopata kutoka kwa wafadhili, kutumia kwa uadilifu, kuepuka migogoro, kutumia katiba zetu, lakini kutekeleza miradi inayoendana na sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa kwetu, tumefurahi kufikia mkutano huu. Tulikuwa tunatamani utokee siku nyingi, lakini haukutokea, lakini hatimaye leo umetokea, na tunawashukuru wadau. Kuna wadau wamejitokeza ambao wametusaidia kufanikisha mkutano huu, kugharamia mkutano huu, na leo umeweza kufanyika.
Baada ya hapo uchaguzi ukafanyika na wanachama hao wakaonesha kuendelea kuwa na imani na mwenyekiti ndugu Saidi Ali Nasoro maarufu kama White pamoja na katibu wake Bi Fidea Rwanda, ambao kipindi kilichopita ndio walikuwa viongozi katika nafasi hizo, lakini wakapewa tena kijiti cha kuendeleza gurudumu hilo.
Kwa jina naitwa Saidi Ali Nasoro, ni mwenyekiti wa MTWANGONET ambaye leo tulikuwa na uchaguzi, tulikuwa na mkutano mkuu wa mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali Mtwara MTWANGONET, ambao ulikuwa katika ajenda ambayo tulikuwa nazo ni kujadili mambo mbalimbali ambayo tumeyafanya ndani ya kipindi kilichopita, lakini tulikuwa na ajenda ya uchaguzi. Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru wanamtandao, wanachama leo wamefanya uchaguzi na kunirudisha kuwa na imani na mimi kuwa mwenyekiti wao tena kwa awamu nyingine kwa kura zote za ndio. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapa imani wanachama walionipa imani hiyo kwamba yale mazuri ambayo tumeyafanya nyuma basi mimi nitaendeleza kwa pale, na yale mapungufu kutegemea na sasa hivi leo tumechagua viongozi wapya, tutashirikiana ili kupunguza yale mapungufu ambayo yapo, na nimewaahidi wanachama kwamba tuhakikishe mtandao wetu unakaa vizuri na unaimarika. Na katika vitu ambavyo tuangalia kuziibua asasi mbalimbali ambazo ni changa pale chini, hizo kuhakikisha na wao wanakuwa kwenye mtandao wanapata fursa ambazo zinapatikana. Na yale mengine ambayo tumeahidiana kama mtandao, tutaendelea kushirikiana na mashirika haya ili kutekeleza yale majukumu ambayo mtandao tunayatekeleza kwao.
Kwa majina naitwa Martha Chiwango, ni mwenyekiti msaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali MTWANGONET. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuteuliwa siku hii ya leo, maanake kulikuwa na uchaguzi wa viongozi, lakini mimi namshukuru Mungu na washukuru wajumbe kwa kuniamini, kwa kuona nafaa kulisukuma ili gurudumu kwa pamoja. Naomba tu niwaahidi wana MTWANGONET, tutafanya kazi kwa kushirikiana na kwa umoja. Tunaanza kwa kasi mpya na kwa nguvu mpya Yale yote ya zamani tunaweka chini, sasa hivi tunaanza upya. Nia na madhumuni kuona MTWANGONET inasonga mbele na inafika mbali. Ila bila wao nafikiri kama viongozi hatutaweza. Ila tunataka sana ushirikiano wao, tushirikiane vizuri ili kuwezesha kila kitu kiende sawa.
Kwa namna ya viongozi ambao wapo tayari na wale ambao wameingia wapya ukiwemo wewe, unaiona wapi MTWANGONET?
Naiona MTWANGONET ikifika mbali zaidi.
Naitwa Francis Chwango. Mimi nimechaguliwa kama mjumbe wa watu wenye naowakilisha watu wenye ulemavu kutokea kundi la watu wenye ulemavu katika kuwakilisha kwenye mkutano mkuu wa MTWANGONET. Uchaguzi ulikuwa mzuri na ulikuwa wa haki, hakuna tatizo lolote.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, nadhani umesikia ahadi zilizotolewa na viongozi waliochaguliwa katika siku hii ya leo kwa namna gani watakavyoenda kuwapambania wanachama wa mtandao huo wa MTWANGONET. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.